Katika jambo ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuliomba kutoka kwa vyama pinzani, lakini ameendelea kuwaonya sana na sana tena kwa kidole chake kwamba hahitaji na hatamani kuweza kuona kuna maandamano, lakini pia kuna uchochezi ama utafutaji wa maneno ambayo itakupo yanaleta uchochezi kwa wananchi, tena katika kipindi ambacho ni kipindi muhimu sana, na ikiwa Watanzania wengi lakini pia taifa kwa ujumla, taifa la Tanzania likiwa linajiandaa na kuweza kujitayarisha kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Hivyo kutokuwa na maandamano ama kutokuwa na mchafuko kunaweza kukasaidia, lakini pia kama tunavyoelewa, amani inapokuwa inatawala katika kipindi cha muhimu, kipindi cha uchaguzi, huwa inaleta tija na kufanya taifa lizidi kuwa na amani, lakini pia kama kuna shughuli za kijamii ziweze kuendelea salama, ili mradi kusiwe na mchafuko wa aina yoyote. Hivyo rais kama rais ana haki ya kuweza kuwaomba, lakini pia alizidi kuwahitaji sana vyama pinzani kama chama Chadema, lakini pia aliweza kumdirect pia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe kuhakikisha kabisa kwamba tayari kunakuwa na amani ambayo itafanya taifa letu la Tanzania liweze kuwa katika tija nzuri, kwa sababu panapokuwa na amani na panapokuwa na uzalendo katika taifa letu, basi maana yake kama ni shughuli za kijamii, lakini pia mambo mengine ya kiuchumi yanaweza yakaendelea yakiwa salama salmini. Na bila shaka ukiwa kama mwananchi, ningetamani kuweza kuona ushauri na maoni kutokana na hili jambo ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais akiwa analiomba kwamba je, unahisi kwamba amani katika uchaguzi inasaidia ama haisaidii? Basi nikuachie uwanja wako ukawe mweupe tu kuweza kudondosha ushauri, lakini pia na maoni unayoyaona kwa upande wako ni sahihi.